Alizungumza Dmitry Medvedev, kama mwenyekiti wa usalama na ulinzi ndani ya viunga vya Russian Federation, ya kwamba ombeni sana, muombeni sana Mwenyezi Mungu kwamba Urusi asije akatumia nyuklia. Kauli ambayo alizungumza, yani muombeni sana Mwenyezi Mungu kwamba asije akajichanganya Urusi akatumia nyuklia, kwa sababu tunakaribia sana kwenda kutumia nyuklia. Hii ni kwa sababu ya vitendo viovu, vitendo vya kiuchokozi ambavyo vimekuwa vikifanywa na Volodymyr Zelensky kwa msaada wa NATO. Muombeni sana Mwenyezi Mungu Urusi asitumie nyuklia, kwa sababu hii ni kutokana na uchokozi ambao umekuwa ukifanya na serikali ya kibaraka namba moja duniani, Volodymyr Zelensky. Na niliwaambia mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka, wababe wa kivita na historia ya dunia, kama mnakumbuka mwanzoni kabisa niliwaambia mimi ya kwamba Zelensky na Marekani mara nyingi wakishindwa vita huwa wanakimbilia basi kwenye kuunda magaidi. Zelensky na Marekani na umoja wa manyangunyangu, pale ambapo wanaposhindwa vita, mara nyingi huwa wanakimbilia sana kuunda makundi ya kigaidi na kutumia mbinu ambazo sizo stahiki, mbinu ambazo ziko tofauti. Kumbuka mwanzoni kabisa Marekani na mataifa mengine ya NATO walisema kwamba hawampi silaha Zelensky ili ashambulie viunga ama mipaka ya Urusi. Walimwambia hivyo. Lakini baadaye waliamini ya kwamba Zelensky kwa msaada ambao wamempa na aina 700 ya silaha ambazo wamezipeleka nchini Ukraine, waliamini ya kwamba Zelensky anaweza akakomboa majimbo yake yote manne pasipo kushambulia viunga vya Urusi ama Russian Federation. Na kumbuka, moja ya kitu ambacho Umoja wa Ulaya na Marekani wanaogopa sana, walikuwa wanaogopa sana kugusa viunga vya Russian Federation kwa sababu wanaogopa hasira za Vladimir Putin. Lakini vivyo hivyo mwanzoni kabisa ya vita hivi vya Urusi na Ukraine, Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB, alionya na akawaonya kwamba Marekani na washirikina wake wasije wakathubutu kugusa mipaka ya Urusi, kwani kwamba kisasi ama malipizo yatakuwa ni malipizo ya kipindi kirefu ama malipizo magumu. Sasa nimekuwa nikizungumza hapa katikati, japo wengi hampendi kusikia taarifa hizi. Nilikuwa nawaambia jamani, Urusi pia anashambuliwa Moscow. Nikawa naambia jamani, Moscow inashambuliwa karibia kila siku, Odessa inashambuliwa karibia kila siku, japo vyombo vya habari sasa hivi havitangazi sana, lakini Vlad, na kumbuka pia vile vile Volodymyr Zelensky huyu ambaye ameamua kujitoa kimasomaso na kuwatoa wananchi wake kafara, alisema wazi ya kwamba watalipa kisasi katika kile ambacho kilitokea huko Odessa. Kumbuka, na ndio maana niliwaambia mimi, japo wengi mkanipuuza, Mpoki hapana, unaongea vitu gani? Mimi niliwaambia mwenyewe ya kwamba Urusi hatakiwi kushambulia Odessa siku tatu na alafu akaondoka. Niliwaambia kabisa, mimi niko huku sifahamu vita, lakini naona mwelekeo wa vinavyoenda. Wakati mwingine huwa tunaona hata kama hatuna nguvu. Nikasema kwamba Urusi hatakiwi tu kushambulia Odessa, anatakiwa aanzishe operation ya miezi 6, aanzishe operation ya mwaka mzima pale Odessa, achukue Odessa. Akiacha Odessa Vladimir Putin, maana ni kwamba Urusi mwenyewe na Crimea yenyewe itakuwa haipo salama milele na milele daima, na wote nimuitikie ameni. Sasa nikawaambia jamani, kwa huu mwendo ambao tunaenda nao kwa sasa ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa Vladimir Putin kumdhibiti Zelensky. Zelensky ameshakuwa sikio lililokufa halisikii dawa. Niliwaambia wananzengu, lakini wengi hamkunielewa, mkahisi labda mimi kama kawaida yangu najifurahisha ama nawasherehesha, lakini kumbe nilikuwa namaanisha. Nikawaambia Zelensky ile sikio halisikii dawa. Nilimwambia Mwakilembe, hivi Urusi amfanye nini Zelensky ili Zelensky aamini ya kwamba Urusi ameamua? Hivi Zelensky afanywe nini ili Zelensky apunguze, akae mezani azungumze na Vladimir Putin?
Hivi Zelensky afanye nini sasa? Sababu Vladimir Putin amempiga vya kutosha, amepiga kila kitu, kamnyoosha vya kutosha, kamharibu vya kutosha, miundombinu imeharibiwa, maghala saa yameharibiwa, kambi zimeharibiwa, hakuna kinachowezekana, majeshi yameharibiwa. Sasa Zelensky afanywe nini ili Zelensky akubali ya kwamba Urusi ni taifa kubwa? Nikamwambia siku moja ndugu yangu Santiago na Isaya Benson Mwakilembe na wengine wote mnaotufuatilia, wakina Jackson Kubelega, ya kwamba ndugu yetu mmoja yupo pale Kawe, Hussein Madebe, Hussein Madebe na mwingine Simon KKT. Niliwaambia siku moja ya kwamba hiki kinachoendelea inabidi Urusi ama Vladimir Putin achukue maamuzi magumu, aonyeshe pigo kubwa ili Zelensky akubali ya kwamba kweli Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, linapaswa kuheshimiwa. Lakini vivyo hivyo hii mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo ndio ni mzuri. Tunafahamu ya kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoloanisha chupi. Lakini sasa huyu mwenzetu tumemkojolea sana, lakini mbona hasikii chochote kile? Lazima Vladimir Putin atumie maamuzi magumu. Lazima atumie maamuzi magumu. Lazima atumie maamuzi magumu. Bila hivyo hali itakuwa mbaya. Haya, jiulize sasa hivi kinachoendelea sasa hivi. Zelensky amepiga Crimea. Amepiga Crimea. Kila siku anajipiga Crimea. Haya, jiulize kinachoendelea sasa hivi Moscow. Zelensky amepiga Moscow mbaya mbovu. Kila siku anapiga Moscow. Ndio wanapangua, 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 lakini niliwaambia siku moja. Kuna siku niliwaambia hapa, hauwezi pangua kila kitu. Hauwezi pangua drones zote, huwezi. Nakumbuka sasa hivi Zelensky nasikia vijana wake wameshafundishwa. Na mnakumbuka ilikuwa ni mwaka jana katikati hivi niliwaambia kwamba kuna vijana kama 10,000 hivi, kama 10,000 wanaandaliwa kwa ajili ya matumizi ya drones nchini Ukraine. Niliwaambia hapa na nikawaambia Zelensky alikuwa anahitaji drones 4,000. Drones 4,000. Sasa wa magharibi wamekuwa wakimcheleweshea. Sasa hivi Zelensky vijana wake wanatengeneza drones kwa gharama dola 200 tu, ambao ni kama 400,000 hivi, kama 400,000 500,000. Zelensky sasa hivi ana vijana ambao expertise mbalimbali kutoka Ulaya wapo nchini Ukraine na wanalipwa, wanatengeneza drones zile kwa gharama, drones na simple za kawaida, lakini mlipuko wake sio wa kawaida. Mlipuko wake sio wa kawaida. Na unaambiwa drones hizi zinashambulia sana, zinaharibu sana magari ya Urusi huko nchini Ukraine. Unaambiwa taarifa ambazo kama mlikuwa hamna. Kuna vidrones vidogo vidogo, achana vile vidogo kama ndege. Ziko drones ambazo zinatengenezwa kwa mkono kwa kutumia nini hizi? Kwa kutumia ni sisi gundi hizo, wanaungaunga kama inaachiwa hewani. Gharama yake ni dola 200. Wametengeneza nyingi sana, lakini madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni makubwa. Sasa wameingia kwenye simple technology but very mostly dangerous. They are using simple technology but very most dangerous weapons. Sasa hivi wanatumia drones ambazo ndio hizo ambazo drones ambazo zinatua. Imagine wameshambulia ndani ya 24 hours. Tarehe ngapi leo? Tarehe 30. 24 hours. Zelensky ametuma drones 44. Drones 44 Crimea na kuelekea Moscow. Sawa. Na sasa hivi niliwaambia kwamba Zelensky anahama, anapiga Belgorod, anakuja huku Crimea mkiama, anazungushia kule Moscow. Umeona? Na drones zingine zimetua kilomita 25 kutoka Kremlin. Na zimetua na zimeshambulia Moscow. Kuna moja ya jengo limepigwa nchini Moscow na drones hizo hizo. Sasa nikawaambia sasa hivi vita vimepoteza nini? Mwelekeo. Vita vimepoteza mwelekeo. Watu oh, hapana, Mpoki wewe. Nikasema kwamba Vladimir Putin anatakiwa aanze operation mbili kubwa. Operation ya kwanza hiyo ni operation ya Kiev, jimbo ambalo liliacha. Na kipindi jimbo ameliacha, mimi niliandika makala nikasema usalama wa Urusi uko ndani ya Kiev. Wakanipuuza, wakunipuuza, wakunipuuza, wakanipuuza. Nikasema usalama wa Urusi uko ndani ya Kiev. Ni makosa makubwa kuacha Kiev. Mwisho wa siku Ukraine ametumia Kiev kushambulia jimbo la Belgorod, kushambulia paka Moscow. Haya, jiulize, nikawaambia siku moja ya kwamba okay, huwezi miliki bahari. Huwezi miliki bahari. Kuna jamaa mmoja aliniambia, ndugu yangu Ali kutoka Kenya, akaniambia hapana, mbona Urusi wanamiliki Mariupol, bandari ya Mariupol. Nikasema sawa, lakini bandari ya muhimu kwa usalama ni bandari ya Odessa. Kwa ilimbidi Urusi kipindi kile amesha operation asingeacha Odessa. Unaachaje Odessa afu unamiliki maji? Haya, Odessa na mwazibu sasa hivi Crimea. Nakumbuka moja ya malengo makubwa, sawa? Moja ya malengo makubwa ya Zelensky ni kuichukua Crimea. Sasa hivi anaipiga sasa hivi mkojo mdogo mdogo huo. Mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha nini? Chupi. Anaipiga sasa hivi Crimea.
Haya, juzi kawaotea hapa, leo kawaotea Moscow. Imepigwa Moscow leo, imeshambuliwa. Hivyo watu wanapiga ukunga ui ui, imeshambuliwa Moscow leo. Umeona? Sasa hii piga piga ya Vladimir Putin, piga huku piga huku, nilisema kama ameamua kushambulia Vladimir Putin Odessa, apeleke majeshi pale Odessa yote. Makosa makubwa yaliyofanyika kuiacha Kharkiv, kuja kuiacha ng'ambo ya Dnipro, Kherson hapo. Kuvuka mto kutoka maana makao makuu ya Kherson ilikuwa ni Dnipro. Lakini Rusia aliondoka Dnipro kwa sababu kadha wa kadha. Labda nilifikiri ni regrouping and withdrawing, lakini yeye aka withdraw mazima, hakufanya regrouping tena. Unapo withdraw kwa sababu adui amekuzidi nguvu, inabidi ujiandae baadaye urudi. Lakini Dnipro imeachwa kama ilivyo mpaka hivi tunavyoongea. Okay, sawa. Njoo huku, njoo niliwaambia jimbo la Kherson nusu liko Ukraine, nusu liko Urusi. Jimbo la Zaporizhia nusu liko Ukraine, nusu liko Urusi. Odessa ndio inayotumika kumwadhibu Vladimir Putin. Lakini watu wengi pia hawakuamini. Ziko mpaka meli ambazo zilikuwa zinafikirika kwamba meli hizo zilikuwa zinahusika kwa ajili ya kubeba nafaka kutoka Odessa kwenda Ulaya. Lakini ndivyo sivyo. Kuna meli zilikutwa za Mturuki zimesheheni silaha, juu chakula, chini silaha. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakwambia kwamba ni vizuri kwamba Vladimir Putin akaelewa kwamba lazima afungue operation kuelekea Kiev, lazima afungue operation kuelekea Kharkiv, lazima afungue operation kuelekea Odessa, lazima hapo operation ya, lakini bila hivyo huyu Zelensky huyu, nilisema siku moja, never underestimate your enemy, hata kama ni mdogo, hata kama ana uwezo, hata kama umemzidi, lakini never underestimate your enemy. Nilizungumza hapa, watu pia hamkunielewa. Nikasema haya mashambulizi ya Vladimir Putin Odessa yasiyo ya muda mfupi, apige Odessa miezi 6 ili watu washike adabu, lakini mwisho wa siku imekuwa ni tofauti. Haya, Zelensky hachoki na hajawahi kuchoka, haboi na wala hapoi, anaendelea naye vile vile, japo anapigwa lakini anaendelea vile vile. Kumbuka kauli ya kamanda mmoja wa Ukraine, kauli ya kamanda mmoja nchini Ukraine anasema hivi, sasa hivi hawataangalia, hawatachaguliwa, hakuna kuwapangia wao wapi pa kupiga, watapiga mahala popote pale. Sasa mwarobaini wa Zelensky kupiga piga Moscow hivi ni nini? Na inaonekana watu wa Moscow hizi vurumai vurumai hawazipendi. Watu wa Moscow nimeona kwenye klipu wanalalamika, wanapiga ukunga kama vile hawazipendi hizi vurumai vurumai, hawapendi kabisa. Nikasema hauwezi zuia drones zote. Sasa hivi pale Ukraine wako vijana, niliwaambia mwaka huu mwezi wa kwanza mwaka jana, ni kwamba kuna vijana zaidi ya 10,000 wanaandaliwa kwa ajili ya, wanakuwa trained kwa ajili ya kutengeneza drones mbalimbali. Niliwaambia hapa, wengi hawakunisikiliza. Sasa jana juzi imedhihirika kwamba wako vijana wanatengeneza drones with a very low cost. Drone moja inagharimu $200 za Kimarekani. Subiria mziki wake. Very simple, less expensive, but very, very dangerous.